Naam, hakika Waswahili husema kwamba ya mgambo ikilia kuna jambo, na sasa humu tuna mbiu na tuna mgambo. Tutakuletea habari motomoto kutoka kila sehemu za taifa, ikiwemo nchi ya Kenya na ikiwemo nchi za nje kule kama Marekani. Kwa majina naitwa Michael Ocheng. Hizi ndizo baadhi ya taarifa tutakuletea. Kenya na nchi zingine za Afrika zajikuta katika njia panda baada ya Rais Trump kusitisha ufadhili wa USAID. Mtangazaji mkongwe na maarufu Leonard Mambo Mbotela ameaga dunia. Operesheni ya usalama inayoongozwa na Kenya nchi Haiti inaendelea kuyumba baada ya Marekani kukatiza ufadhili wa fedha katika maafisa wa Kenya. Naam, ujambo na karibu. Kenya na nchi zingine katika Afrika zapatikana katika njia panda baada ya Rais Trump kusitisha ufadhili wa USAID katika taasisi mbalimbali katika nchi tegemezi. Hii yashuhudiwa baada ya mazungumzo ya Rais Trump kule Marekani akizungumzia mkataba kuhusu USAID. Vendra Muranda na taarifa zaidi.
That all the people are entitled to a decent way of life.
Kenya ni mojawapo ya nchi za Afrika ambazo zimebaki katika njia panda baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusitisha ufadhili wa USAID katika nchi za Afrika. Licha ya kutawala kwa muda mfupi afisini, Donald Trump amesitisha ufadhili wa kigeni katika nchi tegemezi za Afrika ikiwemo Kenya.
And we're getting them out. USAID, run by radical lunatics, and we're getting them out, and then we'll make a decision.
Taaluma hiyo ya USAID ilitoa onyo na mipango za kuwapiga kalamu wafanyikazi wake huku zikiwaacha nchi tegemezi katika hali ya taharuki na dhiki. Katika mwaka 2024, Kenya ilifaidika na ufadhili huo baada ya kupokea takriban bilioni 84 kwa zaidi ya taasisi 230 ikiwemo Chuo Kikuu cha Nairobi, Chuo Kikuu cha Moi, Chuo Kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga na Hospitali ya Rufaa ya Moi. Utawala wa Kenya Kwanza pia ulifaidika kwa kupokea milioni 602. Kwa hakika hili limekuwa pigo kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya, ikizingatiwa kuwa hapo ndipo uti wa mgongo wa serikali yetu. Kutoka katika kaunti ya Nairobi, jina langu ni Vendra Mranda.
Katika taarifa za tanzia ni kuwa mtangazaji mkongwe na maarufu Leonard Mambo Mbotela ameaga dunia. Kulingana na familia yake, amefariki leo mwendo wa saa 3:30 asubuhi akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi West. Jedida Hassan na mengi zaidi.
Hujambo mtazamaji, ni furaha yangu kwamba
Mapema asubuhi ya leo, kizaa kilitanda nchini Kenya haswa katika ulimwengu wa Kiswahili baada ya taarifa za kifo cha mwenda zake Leonard Mambo Mbotela kuwafikia wananchi. Mbotela alifariki katika hospitali ya Nairobi West alipokuwa akipokea matibabu. Mbotela alikuwa mtangazaji katika shirika la habari la VOK kabla la kubadili jina na kuwa KBC. Alianza utangazaji wa kipindi maarufu cha Je, Huu ni Ungwana miaka 1999, kipindi ambacho kilivuma kwa miaka 55. Mbotela pia anakumbukwa kwa kuwa mtangazaji katika redio ya VOK wakati wa jaribio la mapinduzi mwaka wa 1982. Alitangamana na watu mashuhuri ulimwenguni wakati wa utangazaji wake. Walijaliwa kupata watoto watatu. Mbotela ameaga dunia akiwa na miaka 85. Nikiripotia King TV, Dida Hassan.
Operesheni usalama inayoongozwa na Kenya nchini Haiti inaendelea kuyumba baada ya Marekani kukatiza ufadhili wa fedha kwa maafisa wa Kenya, licha ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kuhakikishia Wakenya kuwa operesheni hiyo iko imara. Duru za kuaminika zinasema kuwa hali ni tofauti. Ivona Cheng na taarifa zaidi.
Licha ya Marekani kukatiza ufadhili wa operesheni ya usalama nchini Haiti, Kenya iliwatuma maafisa wengine 168 kuwapiga jeki wenzao wanaokabiliana na magenge sugu nchini humo. Operesheni hii inayozidi kukumbwa na changamoto za kifedha imewafanya maafisa kulalamikia hali ngumu inayowakumba nchini Haiti.
Kwa hivyo kama taifa la Kenya tuko tayari, tutaendelea kuwajibika kwa sababu wananchi wa Haiti kama wananchi wengine nchini barani Afrika, kama wananchi wengine ulimwenguni.
Duru zimeelezea kuwa mwanzoni walipotumwa nchini Haiti walikuwa wanapata marupurupu ya shilingi 320,000, yakapunguzwa hadi shilingi 280,000 na hatimaye hadi shilingi 90,000. Waziri mwandamizi aliyeshikilia pia wizara ya masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amesema kuwa operesheni ya Haiti itaendelea sawasawa bila vikwazo. Mkuu wa operesheni Jeffrey Otunge amekanusha ripoti kuwa Amerika imesitisha ufadhili wake, akisema kuwa ripoti hiyo ni potovu. Nikiripotia King TV, mie ni Yvonne Achieng.
Naam, shukran kabisa kwa kuziangalia taarifa zetu pindi zinapochipuka, muda mwafaka unapochipuka, na yule ambaye anakuletea kwa ukina. Mie wenu Michael Cheng, kutane majaliwa.
King TV, unveiling the untold stories in a way no one else can.